Unajua wewe Dula, mimi sikuelewi kabisa. Yaani sikuelewi. Unasimamia show, unanipa kila kitu, yaani chochote nachokitaka. Kwenye huo ukurasa uko vizuri kabisa. Lakini kasoro yako hii moja, haueleweki.
Kwa nini?
Wewe utakuwa una shida. Hivi wakati unanunulia hizi bia ulikuwa unategemea nini?
Mimi nataka uenjoy.
Sasa mimi nataka zaidi ya kuenjoy. Yaani leo mvua iwake, nini mvua inyeshe, jua liwake. Sitaki kusikia chochote. Sitaki kuchukua simu si ya kazi, sitaki. Tena weka kindege kabisa. Nakwambia hivyo. Inyeshe mvua, iwake jua, afe babako mzazi, sijui bibi yako, sisikii. Mimi na yeye tunatoka hapa geto moja kwa moja geto. Hivi unajua ile nyimbo alioimba nani yule? Ameimba Fina ile.
Ipi?
Kwamba nikilewa pombe hizo zinashuka wapi? Chini.
Chini.
Sasa na zikishashuka chini kinachofuata?
Umu. Umu.
Sasa mimi ndo zishashuka chini. Nachotaka hapa mizagamuano, sitaki kingine. Ndio nakwambia hivyo.
Lakini nikwambie kitu.
Sitaki. Kama kinauzana mizagamuo sawa, kama tofauti sitaki.
Ndiyo nataka nikwambie hicho. Kunywa, maliza, sawa. Unanisikia vizuri? Kwanza nikwambia kila kitu kina muda wake.
Muda ndo leo. Huu muda na usipofanya hivyo, kileta makona kona. Pale. Pale. Nalala pale, nampa mtu mwingine. Mimi sitaki kujibana bana kaliwa na nyenyele, sitaki. Nampa yoyote. Navua nguo pale. Sababu haiwezekani mimi na kuwekea wekea na kuletea letea ueleweki.
Sasa
Mimi sitaki hayo mambo. Sitaki kabisa. Mimi nataka mizagamuo sasa hivi. Tukazagamuane. Basi ndio nachokitaka. Yaani leo mimi nataka mizagamuo tu. Kwanza tuondoke. Nyimbo ya Harmonize ameloa, ndio ishaloa tena. Ndio hiyo sasa. Tuondoke bwana.
na simu mbona unaacha sasa?
Beba. Kumbe sehemu yenyewe hii. Yaani Dula umenisumbua kila siku. Ingekuwa na hapa mimi nishakuja kitambo, yani tushazagamuana kitambo. Unajua kitambo? Kitambo sana. Mimi unajua unakaa mbali. Sasa sikia. Kule nikwambia hapa unakuja kwa jambo hili moja. Kisa nikwambia hapo wewe sikiliza, wewe mtoto wa kiume. Acha kuzigua. Yaani hapa sasa hivi nikajua ushanipunguza nguo, yaani hapa nimebakia na nguo hii. Ile nguo hii moja. Sasa wewe bado umeongea nguo yako sasa kwenda kufanya photoshoot yani. Sikiza nikwambie Dula, yaani hapa nimekwambia mizagamuo ianze. Unataka nini? Popo kanyia mbingu au unataka nikalieje yani? Unatakaje? Eh? Naongea na wewe bwana. Eh? Sikia nikwambie. Nimekwambia toka kule tunatoka kule. Nimekwambia nikifika ni mizagamuo. Sasa wewe unavyoenda huko mimi kwa sikuelewi. Sikiza nikwambie wewe. Unatakaje yani? Mimi hapa nimejipanga kwa kila kitu yani. Yaani leo mimi nitakupa vitu ambavyo hujawahi kupewa. Hivi wewe unajua staili popo kanyia mbingu unaijua?
Unajua nini? Leo nataka uenjoy kabisa. Sawa?
Vitendo sasa tatizo, vitendo hamna.
Usubiri dakika moja nakuja, sawa? Sawa baby.
Oh mwanangu, mimi sihitaji kula. Oe, nani? Sihitaji kula, nikufanye kilichokuleta tuendelee.
Mimi sitaki maneno, mimi nataka vitendo. Unaenda wapi wewe Dula?
Nakuja mara moja. Nimekuita hapa na tatizo langu kaka.
Ndio Dula. Mimi sina hela kabisa Dula mwanangu. Amini ninachokwambia.
Hii tatizo sio la pesa kaka. Ujue kaka, nimekuita hapa unilindie fedheha yangu. Hii ni fedheha kaka.
Fedhea.
Yes. Mimi nataka unisaidie kaka, kama ulivyonisaidia kipindi kile.
Bado una shida yako ile ile.
Ya, ila nahisi sijui nimerogwa, sijui ni nini. Nikiwa maeneo mengine mimi siko fresh kabisa.
Kwa hiyo una chuma ndani.
Chuma ipo ndani kaka.
Chuma yenyewe.
Chuma yenyewe mzigo huo.
Sema leo umemake mistake mwanangu. Yaani bonge moja la big show, lakini sasa na mtu ndani.
Da.
Sisi tunafanyaje? Alafu mtoto wenyewe sasa, yani hapa ndo umenikatisha utamu. Nikasema ngoja nikusikilize mwanangu. Wiki iliyopita nilizimia juu yake. Sitaki kumwacha kabisa leo.
Da. Okay. Mimi nipo tayari kukupa kiasi chochote cha pesa ili unilindie fedheha yangu.
Yule unajua mwanangu sana. Mwanangu kinoma noma.
Da. Sema dada mwenyewe mkorofi sana yule. Yaani hapo alipo kazamiria kweli kweli. Hivi ninavyokuambia nimemchenga mpaka nakuja kukushtua wewe hapa.
Ila chuma
Mtoto mwenyewe zigo hilo.
Wewe ni mwanangu. Nimekusaidia mangapi? Elewa, achana naye. Siku nyingine tunamaliza. Umenielewa lakini? Mimi ngoja niendelee mwanangu. Mtoto wenyewe ana utamu kinoma noma. Mtoto wenyewe msumbufu. Dula baadaye basi.
Da, poa.
La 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 la. Na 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 na. Hey, hey, hey. Usipostaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Na mimi leo nimeona ya Dula. Kama kawaida yake. Kanilewesha. Mimi pombe nimekunywa. Sijawazirika. Mwenyewe kaenda kanipa pombe. Na pombe kama unavyojua mimi kisha kunywa pombe zinashuka chini. Naambia twende nakupa. Nifika pale anaingilia hapo. Anatokea kule. Hapo mimi kanikimbia. Wewe kamba wewe ungekuwa wewe ungekimbia. Nakuuliza wewe ukakimbia.
Embu. Hivi unajisikia unachokiongea wewe?
Najua sasa nakuhadisia. Naelewa ndio maana nakuhadisia bwana.
Na unanihadisia usaliti wako, yani kwenda kunisaliti ndio unakuja kunihadisia mimi. Eh? Mbona mwanamke mshenzi wewe ueleweki? Yaani bora hata mtu kubadilishana gunia la mahindi akaa. Hapa kuna mtu anajisifu naye na mke. Hii mwanamke unakuja kunisimulia, nimeenda huko nikampa kakimbia. Kwa hiyo unajisifu sana kwa kumpelekea huko. Unajua hata thamani ya mwanamke wewe huna wewe. Yaani sijui ni wa kundi gani kwa kweli. Maskini ya Mungu. Hivi kwani nasubiri nini hapa? Hii mwanamke anafanya kila aina ya vituko na mtazama.
Samson, nakumbusha muda marejesho unakaribia kuisha. Wiki hii umekuwa unatetea sana. Hebu ujaribu basi marejesho yafike kwa wakati bwana. Oliver, naongea na Oliver? Sasa tarehe yako ya mkopo inaonyesha kwamba inaisha kesho. Alafu marejesho yako bado hujamaliza kabisa. Kwa hakikisha marejesho yote yanafika leo kwa wakati. Sawa, na kama utakuwa unachukua mkopo mwingine basi utaniarifu mapema. Haya.
Hivi unamaanisha au unanitania?
Unaweza kukaa hapa. Ni ofisini, sio kijiweni.
Unajua siamini kama umejisahaulisha kiasi hicho. Hivi uliniahidi nini na umefanya kitu gani? Shalaiza, sasa nikwambie. Sina Krismasi moja hapa mjini wala Krismasi mbili, sawa eh? Kwanza mimi nimezaliwa hapa, Krismasi zote zimenikuta hapa, upo? Hey. Kwa hiyo mimi wakati najituma vile najibirigua wala upande huu kaa hivi kaa hivi, ulikuwa unanichukuliaje? Ulikuwa upo kwenye uwanja wa mazoezi, si ndio eh? Na kuuliza ulikuwa unafanya mazoezi? Tena nitakuharibia mtaa mzima atajua kwamba wewe ni mshenzi. Wasikuone umefunga tai wanakuona mtu. Wewe mpumbavu tu kama wajinga wengine, umesikia eh? Wewe ndio ulikuwa unasema tamu wewe zungusha hapo hapo, sio wewe? Kwa hiyo ile tamu imegeuka shubiri, si ndio eh? Nakwambia hivi sikubali kutumika. Labda isiwe mimi Skyla. Chezi hao wapumbavu nakwambia. Na kama ndio utamu utaurudisha. Hey, wewe tena upumbavu tu hapa.
Hebu jaribu kupunguza ukali wa maneno. Nimekwambia hapa ni ofisini, sio kijiweni kama unavyofikiria. Alafu hivi unadhani mimi ni mtoto mdogo kiasi gani? Au unajiona mshangazi kwangu, si ndio? Kwamba unaweza kunipeleka popote unapojifikiria. Na akili timamu. Na naelewa kila ninachokifanya. Najua kwamba nafanya kitu gani. Hivi kwa nini huna huruma wewe mwanamke? Kwa nini huna huruma hata kidogo? Mbaba wa watu amekaa nyuma ya mlango, mimi najituma ndani. Nahisi kwamba niko sehemu salama. Kumbe kuna mtu analia nyuma ya mlango.
Hivi mbona unataka kunikataa jamani? Mimi yani naona mapenzi yetu umesahau jamani. Mimi jinsi ninavyokupenda mimi haya mwanaume mbona nitafutia sababu, lakini Laiza mbona nitafutia sababu ya kuniacha?
Kwa hiyo mimi niliona kwamba ni mjinga sana, sijui kusoma, hata picha siwezi kutambua, si ndio? Natoka nje unaniambia kwamba yule ni kaka yako. Yule ni kaka yako yule.
Huwa unataka kunitafutia sababu yupi? Yule mwenye midevu pale mimi ni kaka yangu. Wewe unanitafutia sababu jamani, kwani mimi nimekukosea nini? Au umepata mwanamke mwingine ambaye anakufikisha kuliko mimi, si ndio? Wewe unanitafutia sababu Laiza jamani, hebu acha masiara bwana, hebu futa hilo deni jamani. Alafu bila unaenda kwenye shughuli bwana pale mama Ndewele pale ana shughuli leo anamtoa Ndewele mwali jamani. Mbona unanifanyia hivyo? Kuna hata piko hapa lipo sijachora.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba yule mshamba ndio aliyekuwa analia kwa sababu ya kuumizwa na mapenzi yako, si ndio? Yule mshamba mimi nilikutana naye analia, anaumia kuhusu mapenzi yako, ni kaka yako mshamba, si ndio? Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja kwa ufupi. Yule bwana mimi nimekutana naye. Amenielezea kila kitu kuhusu mwanzo mpaka mwisho. Sasa kwa taarifa yako tu nikueleze kwamba mkopo utalipa, sawa, na marejesho yatafika kwa wakati kama ulivyokuwa unafanya toka mwanzo. Na ole wako rejesho lisifike hata moja, utatambua mimi ni nani.
Ina maana hujafuta sasa unafuta faili la mkopo wewe.
Futa kwa kipi? Nifute kwa kipi ulichonipatia? Yaani kwa ule upuzi wako unaonyesha nifute marejesho yako? Hebu jisikilize wewe unachokizungumza. Ha? Hivi kuna wanawake wamevurugwa eh? Stupid.
Naona unafanya usafi.
Dada.
Naona mazingira sasa ya nyumba umeshayazoea.
Ndio.
Sasa mimi natoka.
Ndio.
Naenda dukani. Hakikisha basi umefanya usafi nyumba yote. Sawa?
Wala usijali dada, ondoa shaka.
Naamini utanilindia nyumba yangu.
Ondoa shaka dada.
Haya sawa.
Haya, kazi njema.
Haya. Bye.
Ah, bye.
Naomba mahakama itungiwe sheria kuhusu kutenda na kudhulumu hisia.
Like a sunshine, yeah. Mtoto ng'ari ng'ari, ona ulivyo beautiful. Oh, she's a one in love, uloniweka roho juu kwa yako malingo. Oh,
Asante Mungu. Oh, asante Mungu. Baba, naja mbele zako Baba. Namweka Lukamba katika mikono yako Baba. Naomba msimamie kila anachokifanya Mtakatifu Mfalme wa amani. Navunja kila nguvu zinazonyemea Lukamba. Navunja kila mapepo, kila madhabahu zinazonyemea Lukamba. Nazivunja katika jina la Yesu. Namweka katika mikono yako Baba. Mlinde na damu yako msalabani Baba. Mfalme wa amani. Ee Yesu Kristo. Nasema katika jina la Yesu. Navunja kila mafanikio ambayo mabovu katika Lukamba yamesimamia mafanikio mema katika jina la Yesu. Na mwagia damu mwana kondoo katika jina la Yesu. Oh, asante mfalme wa amani. Asante Mungu. Naomba mlinde Lukamba wangu Mungu. Mlinde Lukamba wangu nakuomba Mungu. Oh, asante Mungu, umesikia kilio chetu. Oh, Lukamba. Asante Mungu.
Moyo unalia na macho, mboni zangu zilinidanganya, nika fall love kwa wajanja wakanilaghai. Ona kupenda maradhi, japo wale waliniumiza, nakupa nafasi uwe wangu mwandani. Baby baby mami, usije kwenda mbali oh, moyo utaniuma utaniuma. Nakupenda baby, usije kwenda mbali oh, moyo utaniuma utaniuma, talia lia oh baby oh baby, talia lia oh sweetie.
Hivi unajua kwamba nini? Yaani katika siku ambazo umenikera na umenikwaza ni leo. Na niseme tu hivi, naijutia ile siku ya kwanza kukutana na wewe. Yaani ile siku ya kwanza nilipokutana na wewe na tukajuana, naijutia sana katika maisha yangu. Na sitaka nisahau.
Yaani hakuna siku mbili zinazopita bila wewe kuja na msala, kutafuta ugomvi. Nini tena kimetokea mama mtu? Eh? Kuna shida gani tena?
Unaona unavyojizima data eh? Hivi wewe kilikuwasha nini dume zima mwanaume mzima wewe kwenda kukutana na yule mtu wa siku ile?
Unajua sikuelewi, unamaanisha nini sasa?
Unielewi si ndio? Eh? Hivi naomba nikuulize kitu. Kilichokufanya utoke hapa ukaongea na yule kijana kitu gani? Yaani ilikuwa inahusiana nini mpaka kwenda kuongea naye?
Kwa mimi huoni hisia zangu, huoni hicho kilichotokea.
Hisia gani wewe? Wewe unaweza kulipa 500,000 hapo ulipo? Umenikosea sana. Hivi unajua pale mimi nadai 500,000, unaweza kunilipa? Yaani leo umenivuruga. Nimeshindwa kwenda kwenye ngoma kwa ajili ya upumbavu wako. Au kwa sababu nilikwambia shababi, baba usijidanganye. Siku hizi mambo yapo kibao kwenye mitandao, namaliza shida zangu tu. Umenielewa eh?
Hivi unajua hakuna mwanaume anaweza kuishi na wewe. Hata angekuwa mwanamume wa namna gani.
Unafuata kitu gani ambacho kinakukalisha hapa?
Yaani hata mimi najishangaa nafuata nini kwako, kwa sababu haiwezekani mwanamke kila siku ni kutafuta matatizo, ugomvi.
Hauwezi ukajishangaa kwa sababu wewe unapenda ganda la ndizi na ndio maana uko hapa. Sasa sikiliza nikwambie. Hizo siku zote mimi nilikuwa nacheua, tunacheua na kurudisha, nacheua na kurudisha. Leo nimekutapika. Na sirudiani matapishi mbwa wewe. Unajua umeniharibia sana wewe. Wewe unataka kunipa 500,000. Nipe 500,000 basi nikarejesha marejesho. Wewe kwa kuniambia leo umenivurugia, nimeshindwa kwenda hadi kwenye ngoma kwenda kumtoa mwali, yaani nimeshindwa, umeniharibia siku yangu. Kunguni wa blue wewe. Ninavyoingia humo ndani, ufuate nyuma uchukue begi lako. Kenge wewe.
Mateso, hali ni mbaya, shida nazo zinafana everyday. Kwa misoto, hali ni mbaya, maumivu makali, kiwembe ndo rafiki, ni upofu, misongo, mawazo hayanishi, nalo pepo logo vina pombe ndo rafiki.
Lukamba, sio kila mwanamke unaodeti naye anapaswa kuwa mke. Wengine ni mazoezi tu. Hivi unafurahishwa na mambo yanayotokea?
Unapenda yule binti anavyokunyanyasa kila siku. Kikweli mimi sijapenda kabisa. Upoje wewe kijana? Hivi upoje wewe mwanaume? Nilishakwambia, hebu tulia mimi nikusaidie. Kikweli huku tunakoendea nami pia utanichosha. Kwa sababu kila ninapojitahidi kukuweka sawa, Lukamba hautaki. Kila siku tuongee neno moja kweli? Umependa ulivyodhalilishwa, si ndio? Lukamba, mbona umekuwa king'ang'anizi na yule binti? Hebu niambie, amekupatia nini kwani? Ni kitu gani cha ajabu ambacho amekupa wewe?
Sio kwamba hata mimi napenda hicho kinachotokea. Kiukweli roho yangu inaniuma sana kwa yale ambayo anifanyia dada. Sikutegemea kama kuna mwanamke ambaye anaweza kwa maneno makali kiasi kile. Licha ya mimi kumfichia aibu zake, ananiona kama mimi takataka mbele yake. Mwanamke akishakosa aibu, hana jambo lingine. Kinachobaki kwake ni fedheha tu. Lakini siku ile niliamua kumsaidia nikaamini kwamba narudisha fadhila, kwa sababu sikupenda kuona akiwa anadhalilishwa mbele yangu.
Unarudisha fadhila? Lukamba, hii sio fadhila, hii ni fedheha. Tena ni fedheha kubwa. Mwanamke ambaye unamvua nguo wewe, alafu asubuhi anapanga maneno kwa mume wake. Huyo sio mwanamke. Ukiona mwanamke hakuheshimu, hakusikilizi, yani hamkai mkapanga malengo yenu, basi huyo sio mwanamke Lukamba. Mwanamke mzuri na mwanamke mstaarabu ni yule anayemsikiliza mtu wake na kupanga naye malengo. Huyo ndo mwanamke. Yaani kwa jinsi tutakavyoenda huko, naomba uchague mambo haya mawili. Una option mbili Lukamba za kuchagua. Kuendelea na mimi ni kusapoti au endelee na yule mwanamke wako.
Sawa, nimekuelewa. Nitafuata kile ambacho tumezungumza tu kutimiza malengo. Niko tayari kuachana naye
Unaniahidi?
kabisa. Na mimi nimemfuta kabisa moyoni mwangu. Nimemfuta kwanza, sikuwa na mapenzi kwake, isipokuwa ilikuwa ni sehemu ya kujihifadhi tu nikamilishe mipango yangu. Sasa naona kama hanihitaji.
Okay. Nataka nimsaidie yule kijana. Yaani nataka kabisa ninyanyue kipaji chake. Hivi unajua ana kipaji sana. Yaani sasa hivi biashara zangu zote nataka niweke kwenye muziki. Yaani kiukweli muziki unalipa. Yaani sanaa yoyote ile inalipa. Hivi wewe unafikiria kina Diamond, kina Alikiba wako vile kwa sababu gani? Wao pia walikuwa na maisha ya chini, lakini walipata watu wakawashika mkono, ndio maana sasa hivi wamesimama.
Kwa hiyo sasa hivi nataka uwekeze kwenye muziki.
Kuanzia lini wewe na mziki wapi na wapi ndugu yangu? Haya, we baada uwekeze mashambani huko, ulime huko watu, ukipata hela uwekeze, ndugu zako pia wapo wanateseka, hawana hata ada. Wewe unawekeza kwenye mziki. Haya, huyo akifanikiwa atakusaidia nini wewe?
Yaani kiukweli hilo mimi siliafiki, kwa sababu yule kijana na uhakika kabisa atakapotoka yeye, mimi nipo nyuma yake.
Huyo akifanikiwa wewe uko nyuma yake. Kwanza huyo unayemsaidia uko naye vipi? Ni mpenzi wako ama ni kijana tu unambeba? Maana nakujua wewe.
Hebu acha mambo mengine hutakiwi kuyajua. Mimi nishakwambia nataka kumsaidia basi.
Nauliza. Utamsaidia mtu bila sababu wewe? Nakujua mimi wewe.
Hayo mengine siri yangu.
Ngoja tuone.
Sasha! Sasha!
Sasha tena.
Niletee maji ya kunywa kwanza nisukumizie haya maneno. Kikweli sasa hivi nina msichana mpya. Utamuona?
Humu ndani sasa hivi mko wawili. Haya. Marahaba, jambo.
Sasha, hebu nyanyuka bwana. Acha mambo ya kijijini huko.
Dada, naona maongezi yamekuwa mengi, chakula tayari.
Umemuona?
Nimemuona.
Ana adabu zake zote. Yaani unavyoona mazingira haya yamebadilika ni kwa ajili yake. Anafanya kazi binti wa watu.
Kweli naona.
Yaani kiukweli yuko vizuri. Swaumu, huyu ni binti yangu.
Nimeletewa na rafiki yangu kipenzi. Ulikuwa unajua nahangaika na msichana wa kazi. Nimempigia simu tu kaniletea. Si umeona alikuwa mstaarabu.
Yeye ana heshima. Mashallah, mzuri pia.
Asante.
Haya mwaya, karibu.
Asante sana.
Nami mwenzio hapa mwenyeji. Haya.
Sasha,
Dada.
huyu ni mdogo wangu. Biashara zake zipo Zanzibar. Yaani anaenda kuchukua vijola analeta hapa. Anaenda kuchukua madela yote ya Kisomali unayojua wewe, analeta huku mjini. Na hata vyombo vyangu mimi ninavyotumia vya kabatini vyote ni yeye.
Anajua kuchagua.
Si umeona vilivyokuwa vizuri? Basi ndio biashara zake wewe. Kwa hiyo usimshangae. Hata mimi sipo siku amekuja ni mama yako pia huyo.
Wala usijali dada, kwa sababu nimeshamtambulisha na nimeshamjua. Masaa 24 ya karibu yetu.
Haya, tutakuja kula, nenda kaendelee.
Hii sana na adabu.
Umeona eh?
Mimi mwenyewe nataka nihamie Zanzibar sasa hivi nitafute msichana kama huyu.
Umeondoka umeenda kule far away, mateso hali ni mbaya, shida nazo zinafana everyday, kwa misoto hali ni mbaya, maumivu makali kiwembe ndo rafiki, ni upofu misongo mawazo haya nishi nalo pepo logo vina pombe ndo rafiki. Wendo ua langu nalo chanua kwa moyo, wendo ua langu nalo tawala kwa roho.